Idadi ya waliofariki kwenye ajali iliyohusisha basi la chuo kikuu cha Pwani na matatu katika eneo la Naivasha imeongezeka hadi kufikia watu 17.
Na mtazamaji, hii ni baada ya watu wengine watatu kufariki kutokana na majeraha walioyapata.
Wanafunzi 10 na mfanyikazi mmoja wa chuo kikuu cha Pwani walifariki kufuatia ajali hiyo iliyotokea katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru.
Na manusura wanasema kwamba waliagizwa kufunga mikanda ya usalama muda mfupi kabla ya basi hilo kugonga matatu na kuanguka kwenye mtaro.
Waziri wa afya wa Nakuru Jackline Osore amesema watu 76 wametibiwa katika hospitali ya kaunti ya Naivasha huku waliofariki wakikata roho kwenye eneo la mkasa au wakitibiwa.
Victims to Naivasha Hospital, where 76 passed through the casualty, and unfortunately we lost 17 patients. Currently, we have transferred some to Kenyatta, 7 to Kenyatta National Hospital for specialized treatment. We have taken 2 to Nakuru Teaching and Referral Hospital. We have in Naivasha, we have admitted 9 patients, and 1 was referred to Kijabe Hospital. Among the fatalities, 10 were from the bus and 7 were from the Nissan.
We have received a lot of people giving blood since morning when the accident occurred. From one, we have been receiving so many patients from Naivasha sub-county and its environment, and we thank those who have donated their blood.
Kwa bahati mbaya ni kama basi yetu brakes zili fail. So the driver alituinform that guys, kila mtu aweke belt juu ni kama alijua. And then after tumevaa alikuwa anang'ang'ana kuicontrol, anashika anaingia kwa hizo pumps kama ita slow down, lakini bado ni kama haikuwa inawezekana.